Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Rapper Meek Mill ameamua kumchana rapper Kanye West kwa kile ambacho alikifanya kwenye Clubhouse chat on Twitter, ambapo Kanye West alikuwa na Wack 100 pamoja na watu wengine last week over the weekend wakizungumzia masuala mbalimbali, and Kanye West kuizungumzia mada yake White Lives Matter kwa kile ambacho alikifanya mwezi Oktoba kwa kuwa pia kwenye maonesho ya 9 ya Paris Fashion Week, akiwa yeye pamoja na watu mbalimbali ambao wamehudhuria kwenye tamasha hilo, huku wote wakiwa wamevalia mavazi yaliyoandikwa White Lives Matter. Sasa kwenye conversation hii rapper Kanye West akawa anachana rappers ambao walienda against naye, hasa kwa kuonyesha kutokufurahishwa kwa mtazamo wake kwa kuwatetea watu weupe na kuachana watu kama rapper Diddy ambaye ni rafiki yake mkubwa sana muda mrefu, pamoja na Dave Chappelle. Hakuishia hapo, akareact pia juu ya mtazamo wa rapper Meek Mill ambaye naye pia alionyesha kutokufurahishwa kwa kile ambacho alikifanya rapper Kanye West, ambapo mara baada tu ya tukio lile la Kanye kuonyesha hayupo upande wa watu weusi, Meek Mill alisema kwamba alikuwa inspired kwa muda mrefu sana na muziki wa Kanye West, lakini pia anashangazwa ama hafurahishwi na hiki ambacho anakifanya, yani kujikana, yani kuikana ngozi yake nyeusi na kuutetea upande wa watu weupe. Ni mengi sana ambayo aliandika, na kwa mara ya kwanza rapper Kanye West kupitia hii Clubhouse chat akaamua sasa kumjibu Meek Mill na kusema kwamba hivi unadhani Meek Mill anaweza kuniambia nini ama kunishauri kitu gani? Akaanza sasa kucheka kwa dhihaka kwa takriban dakika 2, na kwenye muda huo wote Kanye West kafikia tu mpaka akasema kwamba nimecheka mpaka nimetokwa na machozi, yani kuonyesha kabisa kwamba ni dharau kwa rapper Meek Mill juu ya kile tu ambacho alikisema ama alikiandika kama sehemu ya mtazamo wa kuonyesha kutokufurahishwa na rapper Kanye West kwa kana watu weusi. Sasa kutokana na hiki ambacho Kanye West alikifanya, rapper Meek Mill kupitia Twitter akaja kumjibu, ambapo alikuja kuandika hivi: mimi sijachanganyikiwa kutokana na umaarufu ama pesa, bado nina familia yangu, nina watu ambao wananiheshimu, ninawasaidia watu kutoka jela ambao wamefungwa kimakosa, ninafanya shughuli za kijamii kila mwezi, mimi pamoja na watoto wangu na watu wa karibu. Nimepata muda wa kukaa mimi pamoja na mtoto wangu wa kiume pamoja na marafiki zake leo, lakini ninyi mmetumia muda wenu wote kuwa kwenye Clubhouse, akimaanisha kile ambacho rapper Kanye West alikifanya. Lakini kwa tweet hii pia Meek Mill kwa kile ambacho amekisema kwamba hajachanganyikiwa na umaarufu wala pesa ambazo ameweza kuzipata, hapa amereflect hiki ambacho anakipitia rapper Kanye West kutokana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, hasa tu kutokana na nguvu yake ambayo anayo kwenye muziki, lakini pia utajiri ambao anao. Meek Mill pia kwa hiki ambacho amekisema kwamba bado ana familia yake na anapendwa na kuheshimiwa na watu, ni kama kumdhihaki rapper Kanye West ambaye tayari amekwisha kutarakiana na Kim Kardashian na kila mmoja na hamsini zake. Lakini sio hivyo tu, watu wengi kuweza kumtenga na hii ni kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya kwa hivi karibuni, kuzungumzia vibaya watu weusi na hata kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi. Akuishia hapo, Meek Mill kwenye Twitter iliyofuata akaja kuandika hivi: muda wote mnaotumia kwenye Clubhouse kufanya vitu ambavyo hata sio positive katika umri wenu huu wa sasa. Unaweza kuwa na umri mdogo ama mkubwa, lakini sehemu kama hiyo, kwa hicho ambacho umekifanya, mtu yoyote anaweza kuwa hapo, kwani sehemu ambayo inaunganisha watu mbalimbali. Ufahamu, rapper Meek Mill pamoja na Kanye West ni muda kidogo ni kama hawapo sawa, na ni kutokana tu kwa mara ya kwanza rapper Kanye West way back kudai kwamba Meek Mill aliwahi kuchepuka na aliyekuwa mke wake by then Kim Kardashian, licha kuwa Meek Mill alikuja kuzikana taarifa hizo. Hii hapa ni SNS Management.